Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure. Asalamu alaikum, mambo vipi? Karibu sana katika uchambuzi kutoka hapa J&R Mtita TV na tuko na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke kama kawaida. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi hapa. Tunaenda kuchambua michezo ya ligi kuu au michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Medeama, lakini pia tutaenda kuangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca maarufu kama Ngome Nyekundu ambayo imechezwa katika wiki hii hapa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini subscribe na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary Schools. Udhamini mkubwa tunapewa na KDK Accessories. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Kila kitu kinakuwa kiko vizuri kabisa. Mzee wa data Ramadhan Mbwaduke, hali vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, sijui wewe Babu Ali.
Niko vizuri kabisa.
Basi kheri. Naam, yeah.
Moja kwa moja bila kupoteza muda, wiki hii tumeshuhudia michezo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba akicheza na Wydad, lakini pia Dar es Salaam Young Africans akicheza na Medeama kutoka pale Ghana. Tukiangazia mchezo wa jana, tukianzia hapo kwa upande wa Yanga dhidi ya Medeama, ni mchezo wa kwanza kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi kwenye hatua ya makundi, ushindi wa bao 3-0. Jicho lako la uchambuzi ndani ya dakika 90 limeona nini?
Kitu kikubwa nilichokiona ni kwamba kulikuwa na tofauti ya timu mbili zenye utofauti wa class. Yanga wako kama mashariki, Medeama wako magharibi. Na hii inaakisi ripoti za CAF. Kwa mujibu wa viwango vyao, shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga hivi tunapozungumza ni timu nambari 15 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 21. Lakini Medeama ni timu nambari 41 kwa ubora barani Afrika. Yanga ni mabingwa mara mbili mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi nambari 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Kwa mujibu wa vyanzo vingine kama IFHHS, I mean IFFHS, yani kwa maana shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, ligi kuu Tanzania bara ni nambari 5. CAF ni nambari 6 kwa sababu CAF inaangalia pa kuchezea tu, haiangalii vigezo vingine. IFFHS wanaangalia vigezo vingine ikiwemo uwekezaji, ikiwemo namna gani ligi yenu inatazamwa mubashara mechi zake zinapochezwa. Sasa Tanzania kwenye eneo hilo Azam Media wanatubeba sana kwa sababu mechi zetu zote za ligi kuu Tanzania bara zinaonyeshwa kwa 100%. Kila mechi ya ligi kuu inaonyeshwa kwa 100%. Yaani kwa maana kwamba ukisikia IHF wanacheza na Tabora United ni live, yani mubashara. Ukisikia Simba wanacheza na Mashujaa mubashara, Simba Yanga, Azam Tanzania Prisons, mechi zote mubashara. Ndio taifa pekee barani Afrika ambalo ligi kuu yake inaonyeshwa mechi zote 100%. Tukifuatiwa kuna nchi nyingine kama Afrika Kusini, PSL, wao mechi zao zinaonyeshwa around 60%. Inachagua mechi za kuonyesha, baadhi hazionyeshi live, hazionyeshi mubashara. Sasa hiki ni kigezo ambacho kimetubeba katika vigezo vya IFFHS kufanya ligi yetu iwe namba 5 kwa ubora barani Afrika. Nimejaribu kufafanua ili mtu asione na mchanganya. Anasikia namba 5, maana anambia namba 6. Kwa CAF ni namba 6 ambayo yenyewe inaangalia mahala pa kuchezea, haina vigezo vingine. Klabu zenu kwenye michuano ya klabu ya CAF zina perform vipi? Sasa Tanzania katika mashirikisho wanachama 54 barani Afrika, ligi kuu yetu ni nambari 6 hapa tunapozungumza kwa ubora. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru tuwe katika kiwango cha juu namna hii. Sasa Yanga ndo mabingwa katika ligi hiyo namba 6 kwa ubora barani Afrika. Inacheza dhidi ya bingwa wa Ghana. Ghana ni nambari 27 kwa ubora barani Afrika ligi yao. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa haya yanaonekana kwenye makaratasi kwa mujibu wa ripoti za CAF, ndicho kilichoakisi kilichoonekana uwanjani kwa Mkapa. Katika mechi hii Mwalimu Miguel Gamondi aliwafunika mno kimbinu Medeama. Yeye na wachezaji wake walifanya mambo mengi kwa usahihi. Alianza na mfumo Mwalimu Miguel Gamondi wa 4-2-3-1, ambayo kuna wakati hii tatu hii wa pembeni mmoja na pembeni mmoja, kama wakisogea nyuma hivi inaonekana ni 4-4-1-1.
Kwa maana kwamba golikipa Djigui Diarra, nambari 2 alicheza Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Nickson Kibabage, katikati Ibra Bacca kwanza safari hii alicheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Halafu viungo wawili ukabaji wale mapacha kiuchezaji wa hivi karibuni Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas walikuwa katika nafasi yao. Halafu wale watatu wale ni wale ambao wanajulikana wanavutisha katika ligi kuu Tanzania bara, wako kwenye kiwango bora. Na maanisha kushoto ilionekana kwenye makaratasi yupo Maxi Mpia Nzengeli, kulia kwenye makaratasi, nasisitiza kwenye makaratasi, mara uwanjani walikuwa wana rotate. Kulia ni Peodoh Pacome Zouzoua, halafu katikati yao katika wale watatu Stephane Aziz Ki, mshambuliaji kinara Kennedy Musonda. Lakini wao Medeama walikuja na 4-3-3. Amini walipanga 4-3-3 ambayo nyuma baada ya golikipa Kie Felix, namba 2 Kwadwo Amoako, namba 3 safari hii hakucheza Mamudu Kamaradin, badala yake alicheza Fatau, alafu mabeki wawili wakati pale alicheza Kuju pamoja na Abdullahi. Halafu viungo wawili wao of course kuna wakati walikuonekana ni 4-2-3-1. Wawili hapa alikuwepo kuna mtu anaitwa Mantei, lakini hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na kuna mtu anaitwa Musa. Halafu kwa mbele kuna Fuju upande wa kushoto. Of course katikati alikuwa kuna mtu anaitwa Mahachi. Huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe, anacheza Ghana. Mahachi alikuwa nyuma ya Jonathan Mensah Soa. Halafu kulia safari hii hakuanza Daniel Lamote, alianza kuna mtu anaitwa Babli. Ndio kikosi chao kilivyoanza. It was like 4-2-3-1, wakati mwingine inakuwa 4-3-3. Nini kilitokea? Mechi nzima Yanga walimiliki mpira asilimia 63. Yanga walipiga pasi zilizofika 481, wakati Medeama pasi zilizofika zilikuwa 267. Yanga walipiga mashuti 26, Medeama walipiga mashuti 8. On target Yanga walipiga mashuti 7, wale walipiga mashuti 3. Mabao 3-0, safi. Bao zuri imefungwa na Peodoh Pacome Zouzoua, ikiwa ni mwendelezo wake wa kupachika mabao katika mechi mfululizo hivi karibuni. Lakini bao lilofungwa kizalizali na Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu lilikuwa kichwa kizuri kimepigwa na Kennedy Musonda. Of course lazima tumsifu nahodha, alisimama sehemu sahihi, pengine asingeuparaza ule mpira kipa Kie, bwana mdogo miaka 20 angeucheza pengine, sio? Kwa hiyo lazima nimesema tu kizalizali, lakini alisimama sehemu sahihi. Kama usimami sehemu sahihi mpira ukukuti ukugonge. Kumbuka yeye ni beki wa kati, lakini alikuwa kule juu. Lakini na bao lililofungwa na Mudathir Yahya Abbas lilihitimisha ushindi mnono wa mabao 3-0. Hata hivyo matokeo haya hayakuakisi juu ya namna Yanga walivyocheza. Pengine mwingine angeona kana kwamba kadri ilivyochezwa Yanga walistahili mabao mengi zaidi ya matatu, kwa sababu wamepiga mashuti 26, 26 7 on target. Wageni mashuti 8, 3 on target. Ukifanya comparisons ya uwiano wa jitihada za kufanya attempt mashuti na yaliyolenga lango, utaona kana kwamba kama hawakujitendea haki. Lakini pia walikuwa pengine tuseme na bahati kwa Medeama, maana walikuwa wapate kipigo kizito zaidi. Wale ambao baadhi ya wachezaji wa Yanga wakipata nafasi kwenye eneo la 18 huwa ni wazuri sana kufunga. Safari hii mambo yaliwakatalia, lakini yaliwakatalia wakati timu ikipata ushindi mzuri 3-0. Nakupa mfano, dakika 40 Yanga walikosa bao la wazi. Alikuwa nani? Nadhani alikuwa Kennedy Musonda, maana walikosa mabao ya wazi. Dakika 40, dakika 44 Maxi Mpia Nzengeli alikosa bao la wazi. Dakika 55 Stephane Aziz Ki lipo alikosa bao la wazi. Dakika 44 alikosa Maxi Mpia Nzengeli. Kazi nzuri ilifanywa na Kouassi Attohoula Yao, akapiga V-pass, tunasema cutback pass. Ilikuwa kwa kawaida Maxi Mpia Nzengeli ile ni bao, kapiga nje, inatokea, sio? Kwa sababu kwenye ligi kuu kumbuka, huyu mwamba kapiga mashuti 20, 10 yamelenga lango, na katika 10 yalolenga lango kafunga goli 7, ana assist 2, kacheza dakika 637 Maxi Mpia Nzengeli. Kwenye mechi hii anapata mpira wazi, anapiga nje. Na amesimama sehemu nzuri. Naweza kusema ni zali yao. Mwisho wa siku, kwa mfano hizi pasi nazo sema hizi 481 ya Yanga wamepiga zilizofika, sijahesabu mradi pasi zilizofika. Pasi 264 walizipiga katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la Medeama. Medeama hao zile pasi 267 zilizopigwa kwenye eneo la Yanga ni pasi 72 tu. Umeshaona namna gani utofauti wa klasi wa hizi timu zote mbili. Lakini hata miguso Yanga kwenye eneo hatarishi la Medeama, tunasema kwenye opposition box kule kwenye 18, Yanga wamegusa mipira mara 34. Wao kwenye eneo la Yanga wamegusa mipira mechi nzima mara 15. Kuna vigezo vingi vya utofauti hapa, nimekupa tu baadhi, tusimalizie bando za watazamaji wako wapenzi Wa J&R Mtita kwa kuwachosha kwa maelezo mengi. In short, hiyo ndo picha ya jumla. Yanga wakapata walichostahili bao 3-0, wana pointi 5 sawa na vinara Al Ahly ambao pia wana pointi 5, lakini tofauti ya mabao ndo inaweka juu Al Ahly ingawa na mechi moja mkononi. Al Ahly wao wana pointi 5, tofauti ya mabao tunasema GD wanachanya 3. Yanga baada ya ushindi wa 3-0, tofauti ya mabao wana 0. Yani mabao ya kufunga vis-a-vis mabao ya kufungwa, ukiyatoa unapata 0 kwa Yanga. Ndio maana wako nafasi ya pili. Al Ahly wao mechi kuchezwa kwa sababu Al Ahly tunajua walikuwa wanawakilisha bara la Afrika katika michuano ya FIFA ya klabu duniani, mabingwa wa kila mabara. Of course walipigwa na Fluminense ya Brazil 2-0. Tunatarajia watacheza kiporo chao dhidi ya CR Belouizdad hivi karibuni. Vyovyote atakavyokuwa, Yanga wamejiweka katika nafasi nzuri kwa pointi hizo 5. Bila shaka ni mwenendo chanya sasa wa kuelekea kufanya vizuri na hatimaye kufuzu kwa hatua robo finali kupitia kundi lao la D.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.